Ni matumaini yangu kuwa hujambo mwanamichezo mwenzangu na karibu tunapoelekea kutazama mtanange huu wa siku hii ya leo. Tukiwa hapa katika dimba la Benjamin William Mkapa, zikiwa ni fainali za kufuzu kombe la dunia ambapo Tanzania wanaalika DR Congo. Mchezo kwanza ulipigwa huko Congo ambapo mechi ilimalizika kwa Tanzania kwa ushindi wa bao 1-0 na kujizolea alama 3. Na leo hii tupo hapa katika dimba hili la Benjamin William Mkapa kushuhudia mtanange huu wa siku ya leo ambapo DR Congo amealikwa na Taifa Stars Tanzania. Mchezo huu utakuwa live kupitia Henge TV. Cha kufanya tu subscribe na bonyeza alama ya kengele na utakuwa wa kwanza kupata taarifa kuelekea mtanange huu wa siku ya leo. Nikukumbushe tu mtazamaji kwamba mpaka sasa kwenye kundi hili la kufuzu fainali za kombe la dunia Taifa Stars Tanzania inaongoza kwa pointi 7, akifuatiwa na Benin akiwa na alama 7, lakini pia DR Congo na alama 5 na Madagascar akiwa na alama 3. Hiyo ni takwimu za kuelekea mtanange huu wa siku ya leo, fainali za kufuzu kombe la dunia. Moja kwa moja kabla tuja kupeleka uwanjani kuona yanayojiri, na hiyo iliyojiri ni kwamba lineup prediction ya kikosi cha Taifa Stars dhidi ya DR Congo, namba 1 Aishi Manula, Israel Mwenda, lakini pia kuna Mohamed Hussein, Bakari Nondo Mwamnyeto, lakini ninamuona pia Dickson Job, Novatus Dismas, Beusao Mzamiru Yassin, lakini pia kuna Faisal Salum Feitoto, Simon Msuva, John Bocco pamoja na nahodha Ali Mbwana Samatta. Kikosi hiki kikiwa chini ya kocha mkuu Kim Poulsen. Mtanange huu tunakupeleka moja kwa moja kutazama. Cha kufanya tu subscribe na bonyeza alama ya kengele na utakuwa wa kwanza kupata taarifa na matukio kuelekea mtanange huu wa siku hii ya leo katika dimba hili la Benjamin William Mkapa. Endelea kubaki nasi kwa kufanya hivyo ili uwe wa kwanza kupata taarifa kuelekea mtanange huu wa siku hii ya leo. Aidha Tanzania itaibuka na ushindi au DR Congo ataibuka na ushindi au sare itatokea bila kufungana au watafungana kuelekea mtanange huu wa siku ya leo. Bonyeza alama ya kengele, subscribe na utakuwa kwanza kupata taarifa mpya. Tunarudi hivi punde. Asante.